Wasiwasi imetanda mtaani Karama huku Nyali baada ya genge la vijana wenye silaha kumpiga risasi Judy Dunda Kamene, mfanyibiashara wa duka hili la M-Pesa. Kamene aliuawa mita chache kutoka makazi yake. Wahalifu hao wanadaiwa kutoroka kutumia pikipiki iliyokuwa imeegeshwa na kutoweka na pesa na simu mbili.
Sasa kuingia hapo tu niwagojee, ndio tukasikia mlio wa risasi. Kauliza mabisto wenye tulikuwa na wao, "Bwana, hiyo ni mlio wa risasi?" Wakaniambia, "Cyrus, risasi kweli inatoka wapi hapa?" Kawaambia mimi nishasikia mara mingi mlio wa risasi, hiyo ni risasi.
Risasi ya pili kutokezea, najaribu kufungua mlango, naona pikipiki kwa hapo, watu wanapanda wanaondoka.
Simu ya marehemu ilipatikana Bongoni, kilomita kadhaa kutoka hapa, na sasa iko mikononi mwa afisa wa DCI wanaoendeleza uchunguzi. Upasuaji uliofanyika umethibitisha kuwa Kamene aliyefariki kutokana na risasi tatu, moja kwenye shingo na mbili kifuani. Familia inalia haki huku akieleza hofu ya usalama wao, kwani hili sio tukio la kwanza.
Kabla auawe tulikuwa na yeye, tukafunga duka vizuri. Mimi nikaenda kula sapa pale kwa hoteli. Kulapo ndo anti yangu mdogo mwenye walikuwa naye. Kaona amekuja amekimbia, ananiambia, "Singi, anti yako amepigwa risasi."
Jamani, mi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Juu ndiye alikuwa tegemeo letu, hata kwa nyumba ndio tegemeo letu. Sasa tumeachwa hivyo.
Duka hili limesalia kufungwa huku hofu likitanda miongoni mwa wakazi pamoja na wafanyibiashara katika mtaa huu. Familia ikidai haki wakati ambapo wakisema kwamba uchunguzi unaendelea na maafisa wa polisi na unaendelea kwa mwendo wa kobe. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Frida Karimi.